Tayib, barakallahu fikum. Wa fi lafdhin akhar biisnadin hasanin, na imekuja katika lafdhi nyingine kwa isnadi iliyo mzuri, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, kwa hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min amalin azka inda Allah azza wa jalla wala a'zama ajran min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min amalin, hakuna amali yoyote, azka inda Allah, ambayo iliyotakasika zaidi mbele ya Allah azza wa jalla, wala a'zama ajran, wala amali yenye ujira mkubwa zaidi hakuna, min khairin, kuliko ile khairi ambayo ya'maluhu fi ashri al-adha, anayoifanya mtu katika masiku haya 10. Hakuna amali bora kuliko mtu yule ambaye anayefanya amali katika masiku haya 10 ya mfungo tatu ya mwanzo. Qila, pakasemwa, wala aljihadu fi sabilillah, wala kupigana jihadi katika njia ya Allah ya Rasulullah. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, wala kupigana jihadi katika njia ya Allah haiwi bora azza wa jalla, wala aljihadu fi sabilillah azza wa jalla, wala haiwezi kuwa bora hata kupigana jihadi katika njia ya Allah, illa rajulun, isipokuwa yule mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi, ametoka mtu kwenda jihadi kwa nafsi yake na mali yake, falam yarji, havikurejea min dhalika, katika hivyo bishai, kitu chochote kile, haikurejea nafsi yake ameuawa, wala haikurejea mali yake ikapotea kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadhihi al-ashri al-mu'azzamati al-mubarakati, na katika hizi siku 10 ambazo ni siku tukufu zilizobarikiwa, yakunu al-hajju alladhi, inakuwa ile hija ambayo huwa ahadu arkani al-islam, ambayo ni moja katika nguzo za Uislamu, inakuwa katika masiku haya. Wa usulihi al-'idham, na msingi wake mkubwa wa Uislamu, alladhi sahha, ambao msingi huo umesihi na kuthibiti, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, fi sha'ni, kuhusiana na jambo lake na utukufu wake kuhusiana na jambo hilo, man hajja lillah falam yarfuth walam yafsuq. Man hajja lillah, yoyote atakayehiji kwa ajili ya Allah, falam yarfuth, hakuzungumza maneno machafu, alfuhshu fil kalam ndio arrafath, walam yafsuq, wala hakufanya uovu, hakufanya maasi, rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, atarejea kama siku alizaliwa na mama yake mzazi. Wasaha anhu sallallahu alaihi wasallam, na imethibiti imesihi kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam aidan vile vile, annahu qala, kwa hakika yeye amesema, alhajjul mabrur, hija iliyotakasika, laysa lahu jazaa, haina malipo hija hiyo, laysa lahu jazaa'un, haina malipo hija hiyo, illa aljanna, isipokuwa pepo. Hija iliyotakasika maana yake haina uchafu, mtu hajazungumza maneno machafu, hajafanya uovu, hajafanya ufasik, uasi, kadhalika yametimia masharti yake, basi atarejea kama alizaliwa na mama yake mzazi. Kwa maana hiyo hija inafanyika katika nini? Masiku haya 10. Ona ibada zilivyokuwa nyingi katika mfungo tatu. Wa fi hadhihi al-ashr aidan, na katika masiku haya 10 vile vile, yaumu Arafata, kuna siku ya Arafa. Wama adrakum ma yaumu Arafata, na ni kitu gani ambacho kitakujulisheni nyinyi ni ipi siku ya Arafa? Innahu yaumu rukni al-akbar, hakika siku hiyo ndio siku ya nguzo ile kubwa, nguzo ile kubwa zaidi, lihajji lhujjaj, kwa ajili ya hija ya wale mahujaji. Ndio kuna nguzo kubwa inafanyika katika siku hii ya Arafa. Yaumul wuqufi biarafata, ni ile siku ya kusimama kisimamo cha siku ya Arafa, Wa yaumu takfiri sayyiat, na ndio siku ambayo hufutiwa watu madhambi makosa. Wal itqi minan nari lahum, na kuwekwa huru kutokana na moto wao. Haithu sahha, namna ambayo imesihi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min ayamin akthara min an yu'tika Allahu fihi, ma min ayyam, hakuna siku yoyote miongoni mwa masiku, akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar, kuliko au hakuna siku yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaweka na kuwatoa au kuziweka mbali, kumweka mbali zaidi mja kutokana na moto, min ayami Arafata, kuliko siku ya Arafa. Manake anawekwa huru na kuachwa huru mja kutokana na moto. Hakuna siku ambayo anawekwa mbali zaidi na moto kuliko siku ya Arafa. Wa innahu, na hakika siku hii, au innahu, na hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yadnu, anawakaribia waja wake siku hii. Thumma yubahi bihimul malaikata, kisha anajifakharisha kupitia hawa waja wake kwa malaika. Ona waja wangu wamekuja kwa ajili yangu, anajifakharisha kwa malaika. Fayaqulu, anasema, ma arada haula, wanataka nini hawa waliokuja katika viwanja hivi vya Arafa? Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha. Wa siyami yaumi Arafata, na kufunga siku ya Arafa, ala yusrihi, juu ya wepesi wake, wa suhulatihi, na juu wa wepesi wake zaidi. Naona maana yake yanafanana. Yukaffiru dhunuba sanatain, mtu atakayefunga funga hii atafutiwa madhambi ya miaka miwili. Lima sahha ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa yale yaliyosihi na kuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwa hakika yeye amesema, siyami yaumi Arafata, kufunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah, an yukaffira sanata allati qablahu, Allah afute madhambi ya mwaka uliopita kabla yake, wasanata allati ba'dahu, na afute madhambi ya mwaka ambao unakuja baada yake. Kwa hiyo atakayefunga siku ya Arafa anafutiwa madhambi mara ngapi? Anafutiwa madhambi miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Wa fi hadhihi al-ashri aidan, na katika masiku haya ya 10 ya mfungo tatu vile vile ndani yake yaumul hajj al-akbar, ndio kuna siku ya hija iliyokuwa kubwa zaidi, wa huwa yaumun nahar, nao ndio ile siku ya kuchinja, siku ya 10, yaumul ashr. Wa yaumu Eid al-Adha, na ndio siku ile ndio siku ya Eid al-Adha, haithu sahha, namna ambayo imethibiti, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, au waqafa yawman nahar, alisimama siku ya kuchinja, siku ya 10 ile mwezi 10, baina aljamarati fil hajjati allati hajja, alisimama baina aljamarat, katika zile jamarati, zile nguzo za kupiga mawe, fil hajjati allati, katika hija ile ambayo, kwa sababu inafaa kusema alhajja au alhijja, fil hajjati allati hajja, katika ile hija ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji. Faqala, akasema, ayu yawmin hadha, ni siku gani hii? Na hiyo inaitwa alistifham at-ta'dhim, yani kuuliza kwa kuadhimisha. Qalu, wakasema yawmun nahar, hii ni siku ya kuchinja. Qala, wakasema hadha, akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha yawmul hajj al-akbar, hii ni siku ya hija iliyokuwa kubwa, ambayo ndio ile al-yawmul ashir, siku ya 10. Wasummiya yawmun nahar biyaumil hajj al-akbar, na inaitwa hii siku ya kuchinja kwa ni siku ya hija kubwa, lianna mu'dhama wa ahamma manasiki al-hajj, kwa sababu hakika, lianna mu'dhama, kwa sababu au hakika, mu'dhama wa ahamma manasiki al-hajj, sehemu kubwa ndo mu'dham, sehemu kubwa, wa ahamma manasiki al-hajj, na ile ibada ambazo ni muhimu zaidi, kwa sababu manasik ni zile ibada za hija, ahamu Zile ibada ambayo ni muhimu zaidi za hija, takunu fi lailatihi wa yaumihi, zinakuwa katika usiku wake, usiku huu wa mwezi 10 au wa tarehe 10, wa yaumihi, na mchana wake. Kaluqufi bi Arafata, kama kusimama siku ya Arafa inakuwa siku hii. Walmabiti bimuzdalifati, na kulala Muzdalifa inakuwa siku hii. Warami jamratil aqabati, na kupiga yale mawe katika ile nguzo. Wa dhabhi alhadi, na kuchinja alhadi mnyama inakuwa siku hii. Wa halqi au taqsir, kunyoa au kupunguza inakuwa siku hii. Wa tawafi alifadhati, na kutufu tawafu alifadha, ile tawafu ambayo ni arrukun, ambayo ni tawafu ya nguzo inakuwa siku hii. Wa sa'i alhaji, na kwenda sa'i ya hija inakuwa ni siku hii. Wa fi hadhihi al-ashr aidan, na katika siku hizi 10 vile vile, salatul Eid al-Adha, swala ya Eid ya Adha, allati hiya min a'zami sha'air al-Islam, ambayo siku hiyo ya Eid au swala hiyo ya Eid hiya min a'zami sha'air al-Islam, ni katika nembo au alama, ndio sha'air, katika zile nembo kubwa zaidi za Uislamu ni hii sala ya Eid ya Eid al-Adha. Sha'air ni jamu ya shi'ar. Waqad sallaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika ameswali Idi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadawama ala fi'liha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akadumu juu ya kuifanya kwake, yani kuiswali amedumu nayo. Wakadhalika ashabuhu walmuslimun, kadhalika masahaba zake na Waislamu, fi zamanihi wa ba'da zamanihi, katika wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya wakati wake kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam waliswali swala hii. Bal hatta nisa, bali mpaka wanawake, kunna, walikuwa yashhadnaha, walikuwa wakihudhuria, fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam, katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa biamrihi, na amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataka wanawake wahudhurie katika swala hii ya Eid. Wa fi hadhihi al-ashri aidan, na katika masiku haya ya 10 vile vile, nusukul hadi, kuna vichinjwa vya hija, wal udhiyati, na kuna kuchinja al udhiya. Wale ambao hawako hija, sisi tunatakiwa tuchinje huku, ndio vichinjwa vya al udhiya. Al hadi ni vile vichinjwa vinavyochinjwa katika hija. Haithu yabda'u waqtu at-taqarrubi, namna ambayo yabda'u inaanza au unaanza waqtu at-taqarrubi, wakati wa kufanya hii ibada, ila Allah, kujikurubisha kwa Allah kwa hii ibada, inaanza bidhabhi lahuma, kuwachinja au kuchinja vote, yani vichinjwa vya hija na vichinjwa vilivyokuwa ambavyo si vya hija, vinaanza min duha al-yawm al-ashir minha, katika wakati wa dhuha, kuanzia saa 2 saa 3 katika ile siku ya 10, minha, katika hayo masiku 10 ya mfungo tatu, katika ile al-yawm al-ashir. Wa fi hadhihi al-ashr aidan, na katika masiku haya ya 10 vile vile, takbirullahi azza wa jalla, kuna kumtakabbir, yani kuna kumkabbir Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta takbir kwa wingi, kumkabbir Allah subhanahu wa ta'ala. Yukabbiruhu ar-rijal wan-nisa, wanaleta takbiri kumletea nini takbiri Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza yeye, wanaume na wanawake. Walkibaru was-sighar, na wakubwa na wadogo wanaleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na kuna sigha nyingi za hizi takbir. Nafa'ani Allahu wa iyyakum bima sami'tum, Allah ninufaishe mimi na nyinyi kwa yale mliyosikia. Wa manna alaina bitawbati an-nasuh, Allah atutunukie sisi tauba ya kweli, wal iqbal ala ta'atihi, na kukabili na kumwelekea Allah kwa kumtii yeye, wastighlali mawasimi alkhairat, na kuzitumia fursa katika hii misimu season ya khairi, bilikthari min as-salihat, katika kukithirisha kutenda matendo mema, wal musar au almusari'ati ila ta'at, kadhalika na kufanya haraka katika kutenda mambo Ya taa, kumtii Allah, wa tarki alkhatayat, na kuacha kufanya madhambi. Innahu samiun mujib, hakika Allah ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuitikia, kujibu dua za waja wake. Wallahu a'lam biahkamihi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.